Niingie upande wa pili. Upande wa pili tugeuke nyinyi pamoja na mimi. Shekhe, naomba
Sheikh, siku nyingine uje mzungumzie huyo Musab.
nani Hababu Musa
Uelezee ile utajiri wao, familia yao ilivyokuwa na alivyokuja kufa.
kabisa. Na hapo ameelezwa Mus'ab, ameelezwa Sheikh Omar anasema siku nyingine tumuelezee Mus'ab bin Umair, pengine tutampiga Ijumaa katika jalsa yetu. Mus'ab bin Umair nampenda sana mimi kwa ajili ya Allah, mtu wake sana sana.
Historia yake inavutia sana.
Tunasema ni mwamba. Waislamu, kuna dawa ya ajabu sana, kuna dawa ya ajabu. Dawa hii kwa haraka haraka inatibu maradhi aina nne kwa haraka sana. Jambo la mwanzo, zamani kuna dawa yetu ambayo tumechanganya vichanganyo vingi ya unga kwa sababu ya maradhi hatari, maradhi ya saratani. Watu wanaogopa saratani kuliko ukimwi kwa sababu ile haina kubahatisha. Kuna saratani ya maskini, wewe umenikumbusha mbali bana, amenikumbusha mbali. Kuna kijana akanitembelea hapa, kijana mdogo, umri wa mtoto wangu, japo watu waliokufa hawalinganishwi. Basi yule kijana namuhifadhi jina lake, mamake asisikie uchungu, so ana jina kama la mtoto wangu. Huyu mtoto kaja kutoka nchi ya Kenya, kaja Tanzania. Basi ni mtoto mdogo, lakini ametokea kumpenda sana Sheikh Othman Michael. Basi nami nikampenda mtoto mdogo. Huyu mtoto matatizo yake, ana kensa ya damu. Ana kensa ya damu. Na kipindi hicho anakuja hata hatuna dawa maskini za saratani. Basi kijana yule tukaja tukamwombea dua, anamwambia mamake, nitaka niwe kama Sheikh Othman na mimi nitoe dawa, tena nitamzidi Sheikh Othman. Alafu kaja na mamake na babake, au unasemaje? Kaa vipi mimi niacheni nikae kwa shekhe huyu nisome. Alhamdulillah. Basi niende naye darsa moja. Kaambia usiwe na wasiwasi, inshallah siku nyingine. Amerudi nchini mle, mtoto mzuri, handsome kweli kweli. Napigiwa simu, ile hali imemshika, kafariki yule mtoto. Inna lillahi. Alinihuzunisha sana kwa sababu Mwenyezi Mungu kwanza akamuumba ni mzuri, anavutia ukimtizama. Maradhi hatari haya yakamchukua. Lakini zamani nilivyokuwa mdogo mimi, kuna anko wetu alikuwa anaenda Tanga na mimi ni mdogo, atakiwa anirudishe Tanga. Akaonesha wema, nilikuwa sijui. Sasa kwenye gari ile atapika tu na yatoka harufu kali. Kumbe alikuwa na kensa ya koo pamoja na ulimi. Basi aliponifikisha Tanga tunaye kafariki. Kwa hiyo maradhi haya yameteketeza watu. Kwa hiyo ukipata maradhi ya saratani, wakati nilipokuwa Kiwalani, mama mmoja alikuja kuniomba dua, dawa nzuri ya saratani ambayo imesaidia watu wengi maelfu. Wengine wamesaidika, wengine haijawasaidia, wamekufa, ni rehema za Mungu, lakini asili imesaidia sana watu. Juzi kaja binti, huyo binti alivyokuja kaja ofisini kwangu analia, anasema amepewa dawa apake, sijui kapewa na mganga wapi, basi kazidi kumuuma ile hali. Nikamwambia usiogope, hiyo ni saratani, lakini inapowahiwa haina shida. Alhamdulillah, yule binti nilimpa chupa moja tu, kile kichwa chote kikakauka. Akaniambia kuna buje moja, nikamwambia ongeza kijichupa cha pili. Khalasi mpaka leo na imani ananiombea dua. Alikuwa na wasiwasi. Kwa hiyo mimi kwa macho yangu watu ambao wamepona saratani kupitia hizi dawa za kiasili nimewaona. Na ni mifumo ya vyakula, na nishazieleza hizi dawa, nishazieleza. Sasa hivi sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fattaqullaha yuallimukumullah, mkimcha Mwenyezi Mungu atakufundisheni mengi. Mkimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulieni mengi, ataleta kheri nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kupitia jambo hili, ile dawa ile inaendelea kufanya vizuri na ipo na tunaendelea kuitumia.
Lakini imepatikana dawa nyingine ajib nzuri hatari zaidi, mashallah tabarakallah. Dawa hii wale watu ambao pengine ile imewachelewesha, basi hii imewasaidia kwa kiasi kikubwa. Lakini nilikuwa sijaiandaa, nilikuwa nawapa tu hivyo hivyo chini chini, lakini leo nimepata muda wa kuizindua rasmi dawa hii inshallah khairi. Dawa hii nimesahau jina lake la kitaalamu. Siku tukija kuizungumzia tena sikai mpaka niandae ili watu waingie katika mitandao ya Google wapate kufaidika, mambo yasibakie kwetu. Shekhe, naomba niwashie kwanza jiko. Bismillahirrahmanirrahim. Niongezee maji. Dawa yetu ndo kama hivi inapikwa ndani yake. Inapikwa ndani yake, na wakati mwingine pia inasagwa, wakati mwingine inasagwa na kupatikana unga. Ni dawa nzuri mno, ni dawa ambayo alhamdulillah nafikiri hata India wanaitumia sana, wanaitumia sana dawa hii. Kuna mimea mingi kama amla kama nini. Na dawa hii ni dawa isiyokuwa na changamoto. Dawa hii ikipikwa namna kama hii, kisha inakamuliwa, ikishakamuliwa inakuwa katika mfumo huu. Ikishakuwa katika mfumo huu, tukaipa jina, tukaiita Sayya Lasqam, maradhi mabaya. Hii dawa hii ni dawa kwanza kabisa saratani zote, saratani ya titi, lakini saratani ya damu, saratani ya ulimi, ya ubongo, saratani ya kizazi, basi inasaidia sana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dawa hii pia saratani ya tezi dume inasaidia, lakini cha ajabu vimbe zote fibroids, ukiacha kensa, vimbe zote za kina mama, uvimbe ndani ya mfuko wa kizazi, uvimbe nje ya mfuko wa kizazi, na ule uvimbe kama umesababisha kuleta athari ya kensa, basi mtu unamsaidia. Maana uvimbe ukileta kensa, sehemu ya kinena inaanza pia kuwa ngumu. Basi hii dawa hii ni mujarabu sana. Lakini pia ni dawa ambayo kuna vitu ikichanganywa navyo, kifua cha pumu chochote kile, basi inatibu kwa haraka sana. Kwa hiyo ina maradhi mengi yanatibiwa mwilini. Na dawa hii pia hata ng'ombe anakula sana majani yake. Kwa sisi ambao tumechunga, ng'ombe anakula, na ng'ombe katika miongoni mwa majani ambayo kuna majani yanaitwa baatha, lakini pamoja na majani haya basi huwa anatoa maziwa kwa wingi. Na unajua mtu akiwa na matatizo anaambiwa anywe maziwa. Maziwa yanaondosha sumu, maziwa ni tiba ya kifua, maziwa ni tiba ya mambo mengi. Lakini hayo maziwa pia hutoka kwa wingi na hutokana maana pia na majani kama haya. Kwa hiyo ni dawa waweza idharau, lakini mashaallahu kheri, ni dawa ya kheri, ni dawa nzuri sana. Lakini pia tiba ashab, tiba za mitishamba, tiba za asili tusizitupe, tusizitupe. Na mimi nasema ardhi yetu ya Tanzania ni ile tu kitu ukiwa hujajua, lakini wallahi katika miongoni mwa watu waliopewa neema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ardhi hii ya Tanzania ina madawa hatari, ina madawa hatari. Tunasifu Kongo kuna madawa, India kuna madawa, lakini waweza ukakuta Tanzania zaidi, sema ndo ile tu hatujafuatilia. Sasa hiyo wazazi wetu wa zamani wa kale hakukuwa na haya mambo ya operesheni, lakini hakukuwa na changamoto na watu walikuwa wako sawa, tena wako fiti kuliko hivi leo. Walikuwa sawa kabisa kupitia afya zao. Kwa hiyo sehemu ya mwanzo ya darasa yetu tulipata kisa cha Sayyidina Khabbab bin Aratu radhiallahu ta'ala anhu, ili twende sambamba na kuchuma fadhila za Ramadhani. Lakini upande wa pili tumepata faida ya min sayya al-asqam, wasema sayya al-asqam, maradhi mabaya. Dawa hii hapa ni dawa ya maji, lakini baadaye pia itawekwa mfumo wa unga. Kwa hiyo vimbe zile, lakini mbali ya vimbe, maradhi haya ya saratani, Jazakumullahu khair. Mungu aipe shifa, isaidie. Lakini pia inshallah zitakuwa zinafanyiwa na visomo maalum ili hata mambo ya masi na hasadi yaondoshe. Tushatoka choka kuugua, ndo mitihani yenyewe, lakini tusaidiane, na ina fawaidi nyingi zaidi ya hizo. Utakapohitaji dawa hii, wasiliana na sisi inshallah kwa namba zinazopita. Mwenyezi Mungu atubariki wote, tuwe na afya njema na tokomeze maradhi tuliokuwa nayo. Afya ni kitu cha kuwekewa ulinzi sana. Ichunge afya yako, na ninawasikitikia watu ambao wanachezea afya zao kwa kutumia mihadarati, kwa kutumia vitu vikali. Mara nyingi unakuta watu kwa kudumu na ulevi hupoteza figo zao, vinywaji vikali, unamwasi Allah, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo pia maasi mara nyingine unakuwa musrif. Tuchunge afya zetu, tujali afya zetu. Wabillahi tawfik, wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.